Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Zaidi ya wanafunzi 18 wa kidato cha kwanza na pili katika shule ya sekondari ya Lugulu iliyopo wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro hawajui kusoma wala kuandika, huku wakifaulu mitihani yao ya darasa la saba, sababu zikielezwa kuwa kutokana na uwepo wa maswali mengi ya kuchagua katika mtihani yao ya kumaliza darasa la saba. Akizungumzia sakata hilo, mkuu wa shule hiyo Nduga Makenji ameeleza kuwa wanafunzi wengi wanaochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza katika shule hiyo hawajui kusoma wala kuandika, hali inayosababisha shule hiyo kufanya vibaya katika matokeo ya kidato cha nne.
Hata mwanafunzi ambaye hajui kusoma na kuandika, maana yake huku lazima apate wakati mgumu, kwa sababu kitu cha kwanza anapofika sekondari lazima abadili lugha kutoka lugha ya Kiswahili kwenda lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kama hata Kiswahili hakijui, ni mtihani mkubwa sana kwake kukopu mazingira ya kusoma Kiingereza. Kwa matokeo yake huyu mtoto tunakwenda naye mpaka anapofika form 2 tunajua huyu ni zero. Na hii inatusababisha kwamba hata katika ufaulu wetu katika kiwilaya, kimkoa, lazima tuwe nyuma kutokana na hii hali ya watoto wanaoingia sekondari bila kujua kusoma na kuandika. Na sasa kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi kwamba mtoto huyu anaposisitizwa kusoma, anaposisitizwa kusoma zaidi, basi anakuwa mtoro wa mara kwa mara darasani. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba una namba kubwa ya darasa wanafunzi, lakini wengi hawaji, ni wale walio na huu utaratibu wa kutojua kusoma na kuandika. Kwa maana hiyo pia tunapigana na hili swala la kutojua kusoma na kuandika. Na athari nyingine tunayokumbana nayo ni watoto kutokuwa na nidhamu sasa. Kwa sababu huyu mtoto ambaye hajui kusoma na kuandika, athari yake nyingine analeta ugomvi sasa kwa walimu. Kwa maana ya kwamba wanamsisitiza mara kwa mara aweze kusoma. Na matokeo yake sasa wanaingia katika ugomvi na walimu, kwa sababu walimu wanataka wafanyiwe kazi zao, kazi wazifanye, na huku mtoto yeye hajui namna ya kufanya. Kwa hiyo hatima yake tunapata wanafunzi ambao wanakuwa na nidhamu zao ambazo sio nzuri kwenye shule. Kwa mantiki hiyo, kama jinsi alivyokwisha kusema mratibu kwamba sehemu ambayo wanapaswa waiwekee juhudi kali sana shule ya msingi.
Mratibu elimu kata Eliesa Semshitu ameeleza kuwa kutokana na uwepo wa maswali mengi ya kuchagua kwenye mitihani yao ya taifa, na kuongeza kuwa shule nyingi za msingi hazina walimu wa kutosha, hivyo uwiano wa idadi ya wanafunzi na walimu hauendani, maana wengi wao wanamaliza shule bila kujua kusoma na kuandika.
Swala la hawa ambao sasa hivi labda wako form 1 au form 2 lakini hawajui kusoma na kuandika, ile system ya mtihani yenyewe, namna ule mtihani ulivyo wa darasa la saba, unaweza ukamruhusu mtu hata kama hajui kitu aweze kufaulu ule mtihani, kwa sababu unakuta mtihani wenyewe ni maswali ya kushedi, kuweka vivuli, kwamba yani linaweza kumfanya mtoto hata asifikirie sana. Yaani kama umepewa swali kwamba moja ongeza mbili ni tatu, chagua ni tatu au ni nne au ni tano. Kwa hiyo unatafuta tu yote hapo, unachagua, unaweka kivuli pale. Kwa mantikio hata kama mtu amefumba macho akasema jibu ni hili, anaweza akawa amebahatisha na akafaulu mtihani bila kufikiria kabisa.
Huenda hiyo ndio ikawa changamoto labda ya wanafunzi kutokujua kusoma na kuandika.
Hiyo ni changamoto ya kuwafanya hata wale ambao hawajui, labda walikuwa hawajui, sasa wapenye kupita, kwa sababu hafikiri kwamba mtihani sasa hili swali nitalifanyaje hivi hivi hivi, jibu sahihi ni lipi? Yeye anafanya kama kugesi.
Mwaka 2018 matokeo ya kidato cha nne shule hiyo ilishika nafasi ya 3476 kitaifa katika shule 3488 kimkoa, nafasi ya 269 kati ya shule 270, na wilaya ilishika nafasi ya 49 kati ya shule 50.
Subscribe MCL Digital.